Husisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera. Karibuni kwenye sehemu ya pili. Nimpatie fursa Augustine azungumzie uwezo wa bara la Afrika kujitegemea na hofu ambayo tunayo baada ya kuona kwamba kuna usaidizi umekatika kutoka kwa taifa la Marekani. Ni kukosa kujiamini, ni kukosa kuwa na imani na uwezo tulionao kama bara, ama ni masuala ya kisiasa pia yanachangia?
Ulimwengu mzima mambo ya mataifa ni mambo ya siasa na watu kuweza kufaidika katika hali moja au nyingine. Na ni vizuri pia kujua kwamba si eti ya kwamba Afrika hatuwezi kujitegemea. Afrika tunaweza jitegemea, tukiamua kujitegemea tunaweza jitegemea, kwa sababu hizi nchi za ng'ambo kwa wingi sana wanategemea rasilimali zetu wao kwenda kujiendeleza. Na hiyo ndio sababu wao wamechukua mambo yetu wameipatia kipaumbele. Hata hii msaada wanaotupatia sisi kama Afrika ni kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa mwaminifu kwao kwa mambo na rasilimali na mambo na mineral. So sisi tukiamua ya kwamba watu hatuwezi fanya bila wao, definitely tunaweza amua kujitegemea, tuseme kwamba hata kama ni madini tuko nayo hapa tunaweza kujitengenezea hapa, tunaweza kujitengenezea hapa. Tukia mambo na oil tukiamua tukishughulikia tunazishughulikia hapa. So sisi kama Afrika it's high time tuweze kuamka tuseme kwamba hatuhitaji usaidizi wa nchi yote ya kigeni ya kuhakikisha kwamba sisi tumeweza kuendelea. Ingawa jana federal judges of pale Marekani waliamua, waliweza kufreeze ile decision ya the Trump na kusema kwamba zile the aids zenye zilikuwa zimesimamishwa ziendelee jinsi ilivyo until mambo yaweze kushughulikiwa. Lakini pia inafaa itufungulie sisi macho tujue kwamba kunaweza kuwa wakati hizi nchi za kigeni zinaweza amua kusimamisha maisha yetu wakati yote wanataka. So sisi lazima tutafute njia mbadala ya kuhakikisha kwamba ingawaje tunapata usaidizi kutoka nchi za kigeni, bado sisi tunaweza kujisimamia hata kama wameweza kutoka. Na itabidi viongozi wote wakae chini baada ya hii uchaguzi wa AUC wahakikisha kwamba ule kiongozi ataweza kuipata hiyo kiti cha AUC, hakikisha kwamba ameweza kuleta viongozi wote wa Afrika wote chini waweze kuketi chini, wahakikisha kwamba wamefanya mikakati sawa ya kuhakikisha kwamba hatutegemei sana msaada kutoka nje, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza, kwa sababu sisi wenyewe tuko na rasilimali, watu wanafanya biashara na hizi biashara tunaweza zifanya hapa. Unapata hata we export hata flowers, vitu kama hii, hata vyakula, na what if sisi tumeamua kuzifanya sisi hapa si wenyewe, inaweza. So mimi naweza sema kwamba Afrika tunaweza kujitegemea sisi tukiamua, bora tu viongozi walio katika uongozi wahakikisha kwamba waweka miundo sawa na mikakati sawa, wameshughulikia wananchi wao, na kila mtu mahali ataweza kufurahia. Ndio nchi za kigeni wasiona kwamba tunawategemea zaidi ya sisi kuishi, ya kwamba wakati wote mtu anaweza sema sisi tumeweza withdraw financial aid na Afrika mzima inakuwa na wasiwasi. Hiyo inaonyesha kwamba wameonyesha there is a certain loophole in our leadership in Africa. Lazima tuketi chini Afrika mzima kama viongozi kupitia mwenyekiti ataweza kuchaguliwa, tuhakikisha kwamba tunaweza fanyaje tuhakikisha kwamba tunajitegemea. Kama ni mambo na madini na mambo na refinery tunaweza zifanyia hapa tuweze kuziuza kama finished product. Hizo zile mambo inafaa tushughulikie, na hata wale viongozi wenye nafaa wachaguliwe kuja kesho hakikisha kwamba hizo ndio zile mambo wamepatia kipaumbele.
Tukiangazia swala la rasilimali zilizopo barani Afrika, urembo uliopo barani Afrika, mazuri yaliyopo Afrika ambayo tunayasifia, yameonekana pia na mataifa mengine ambayo sio ya Afrika, na ni kama kuna mvutano wa nani anaweza kuwa karibu zaidi na Afrika, aweze kufaidi zaidi na masala ambayo tunajivunia kama Waafrika. Unazungumziaje mvutano huo? Unaweza ukaathiri mwelekeo wetu na labda kwa kimombo unaweza sema focus, kuangazia yale masala ambayo yanaweza kutufikisha mahala pa kujitegemea? Gordon.
Nadhani swala hili linachangiwa pakubwa hususan na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, mabadiliko ya hali ya hewa, climate change. Kwa nini nasema hivi? Mahali ambapo dunia inaelekea sasa inaitwa kwa lugha ya kimombo green transition, clean energy. Na ili tufikie masuala ya green transition, dunia mzima inahitaji rasilimali ghafi ambayo yako tu barani Afrika kuhakikisha kwamba ile gari ambayo litatengenezwa halitumii fuel tena, halitumii mafuta, halitumii diesel. Yale madini ambayo yako barani Afrika ndiyo yanatengeneza haya yote. Na kila nchi, hizi nchi kubwa kama US, China, Russia, Britain, France, wanaangazia Afrika kama the real deal. Wanataka kwa njia zote wapate hizi rasilimali, waende nazo kwao, waanze kufanya nini? Waanze kujenga, kuunda magari, watuuzie tena. Si wanachukua, wanaenda, wanatengeneza, wanatuuzia na wanajitajirisha.
Kwa hivyo ifikiapo mwaka wa 2035 bara la Afrika limesema linataka lifikie lengo la green transition, kwamba magari ambayo yatakuwa yanaundwa watakuwa wakinunua hayatumii mafuta. Swala kuu hapa ni iwapo haya yatafanyika bila mavurugano, iwapo haya yatafanyika bila malumbano. Hizi nchi zote, bara zingine zinategemea Afrika. Je, Afrika imeungana pamoja, naongea kwa sauti moja kuhakikisha kwamba wewe kama China ukija Afrika wanakuambia unataka madini haya, ili upate haya madini lazima ufanye ABCD. Akiona ni magumu, akija Kenya aone ni magumu, aende Uganda, yale masharti ambayo amepewa Kenya ni yale yale Uganda.
Ni yale yale.
Kwa hivyo itabidi watimize yale ambayo Afrika inahitaji, kwa sababu ukiangalia bara la Afrika for example, kuna kitu kwa lugha ya Kiingereza inaitwa illicit financial flows ambayo yamekuwa donda ndugu barani Afrika. Makampuni yanakuja yanachukua rasilimali, wanalipa fedha ambazo hazifai hata kidogo. Sasa hii tunaambiwa bara la Afrika, mtu anaweza kuja hapa tuambie Kenya tuko na gold reserve yenye gold ambayo bado haijatolewa chini ya ardhi ni kiasi hiki, trilioni hizi. Je, sisi wenyewe tuko na hizo mashine za kupima hiyo gold?
Tumethibitisha.
Hatujathibitisha. Mashine za kuthibitisha hayo wako nazo, sisi hatuna. Kwa hiyo capacity ya Afrika lazima iimarishwe. Lazima Afrika iungane, uongee kwa sauti moja kwa masuala ya madini, kwa masuala ya climate change, hali ya hewa, ndipo Afrika itakuja kupata yale ambayo yangependa kupata kutoka kwa the global north ambayo tunaita hizi nchi tajiri.
Asante. Labda tumalizie mazungumzo ya Umoja wa Mabara ya Umoja wa Mataifa ya Bara Afrika, tuangazie masuala mengine makuu kwa sababu ya muda, lakini kwa kumalizia nimpatie Augustine nafasi tuangalie uwezo wa Raila kama mwaniaji. Ni yapi ambayo anawapiku wenzake wanaowania nafasi hiyo, tukiangazia kwamba ameshawahi kuwa kwenye nafasi ya mwakilishi katika AUC katika masuala ya miundo msingi, na tuliona barua ambayo aliandika Musa Faki wakati huo akiwa anaondoka kwenye nafasi hiyo, Raila akisifu uongozi wake na akimshukuru kwa kuchukua nafasi hiyo. Lakini unaweza kuangaliaje katika mizani hiyo, ilimpatia nafasi gani labda ya kufanya mataifa mengine yaseme kwamba ala, huyu anaweza kuchukua nafasi nzuri kwenye uwenyekiti na pia labda kufanya mambo bora zaidi?
Oh, unajua si mara ya kwanza Raila kuwa katika kiwango kama hicho. Pale nyumba alikuwa hapo in charge of infrastructure. Alifanya vizuri sana, hata mataifa mengi pale alisema Raila alifanya kazi nzuri sana. Na pia Raila pia ameweza kushiriki katika mambo ya kuleta amani katika nchi mingi sana Afrika. So tunaweza sema kwamba ingawaje hao waniani wengine wako na kipaumbele katika nchi zao, wameweza kufanya moja mbili tatu, lakini Raila ameweza kujitokeza kama mwanademokrasia halali Afrika mzima, na si kitu ameweza kuifanya kwa nchi peke yake. Ameweza kujitokeza na kuhakikisha kwamba nchi zile, amekuwa very vocal on the issues of democracy, kuhakikisha kwamba nchi zimeweza kupata vitu zinavyofaa kwa wakati sawa. So mimi nadhani hiyo peke yake inapatia Raila kipaumbele kulinganishwa na au these other candidates, kwa sababu tunataka kiongozi mwenye si mpendeleo ama lalii pande moja, anahakikisha kwamba ameleta kila mtu pamoja. Na Raila amejaribu kutengeneza urafiki na nchi mingi sana, kuhakikisha kwamba ameenda kwa zile manchi wakati wamekuwa na ini irregular, ameenda pale na kuhakikisha kwamba hizi nchi zimeweza na umeweza kuketi chini na kushare democratic agenda with them. So nadhani sana Raila ndio katika hii hali ndio the proper candidate for the AUC, na itabidi pia nchi zingine pia zihakikisha kwamba wamesoma sisi kwa sababu sisi hatujaipata sisi, na itakuwa ni chanzo vyema sana watupatie sisi nafasi, fursa, tuhakikishe ya kwamba tumeweza kusimama na Afrika mzima katika uongozi ya nchi.
Labda niseme tu jambo moja, swala la Afrika kujisimamia. Afrika haiwezi kujisimamia endapo bado kusafiri barani Afrika. Ukitaka kwenda nchi kama Central African Republic, lazima uende nje ya Afrika, lazima uende huko Dubai ama uende Europe, ndipo urudi Afrika.
Bye.
Afrika lazima ipanue anga zake, ifungue anga, tuwe na usafiri ambao ni rahisi. Afrika lazima iondoe hizi vikwazo ndogo ndogo kama za visa. Kwa nini tuwe na visa zaidi ya 30 ili wewe usafiri tu barani Afrika uwe na visa zaidi ya 30? Je, tunaweza kuwa na visa moja tu?
Ukitoka hapa Kenya unaweza ukaenda nchi yoyote barani Afrika na visa moja peke yake. Afrika haiwezi ikaendelea, haiwezi ikajisimamia endapo bado zile tunaita intra-Africa trade, biashara ya Afrika kiundani peke yake bado iko chini ya 20%.
Ndani ya Afrika.
Actually iko 15% intra-Africa trade. Ukiangalia Europe kwa mfano, intra-Europe trade iko kwa 65%. Kwa hivyo lazima tufanye biashara kati yetu, na ili tufanye biashara kati yetu lazima tufunge anga zetu, lazima tuhakikishe kwamba kuna zile 8 Trans-African highways lazima zote zikamilishe, LAPSSET ikiwa moja wao.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ile ya kutoka Cairo hadi huko Senegal pia iko. Tutakapokamilisha haya yote, basi Afrika itajisimamia. Ndiposa Raila anasema katika ajenda zake nane kuu zinaangazia Afrika, matatizo ya Afrika na jinsi ambavyo tunaweza tukazitatua.
Tunaweza kuyatatua. Naam, bila shaka. Tukomee hapo katika masala ya AUC kwa sababu tunajua kwamba bado kesho tutakuwa tunayazungumzia siku nzima na tukiwa tumeshikilia roho zetu pale wakati uchaguzi unaendelea kufanywa. Tukirejea hapa nchini Kenya na kuangazia masala makuu ambayo yamegonga vichwa vya habari juma hili, tumeona uamuzi wa spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kinyume na koti kabisa ambavyo ilikuwa imeamrisha na mvutano ambao tumeuona wakati ambapo mpaka uamuzi utolewe kwamba hawa ndio walio wengi katika bunge. Hatua kama hizo na matukio tu kama hayo tulikuwa tunayatarajia tu punde tulipoona kwamba kumekuwa na ushirikiano kati ya upande wa upinzani kutoka chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza, ama ilikuwa ni kitu ambacho labda hatukukitarajia kabisa? Gordon.
Kuna watu wawili ambao wako na filosofia tofauti kuhusiana na mambo ya uongozi na vipande tofauti vya serikali, zile tunaita arms of government and separations of powers. Mtu wa kwanza anaitwa John Locke. John Locke, mwanafilosofia huyo wa Uingereza, anasema when we look at separation of powers, ni vyema kulingana na yeye, ni vyema parliamentary powers be shared with the king. Parliamentary powers be shared with the king. Lakini tukiangazia mwanafilosofia mwingine ambaye ni Mfaransa, de Montesquieu, anasema kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha kuwa kila institution inajitegemea.
Inajitegemea.
Wetangula alifanya uamuzi miaka 2 zilizopita kwamba wale ambao wako wengi bungeni ni Kenya Kwanza. Legislation ikiwa ni as a body on itself or as a wing of government, wakatoa swala hili hapa wakalipeleka wapi? Kotini. Koti ikaamua vingine. Je, unafikiri Wetangula angechukua risasi ajipige mwenyewe kwa sababu uamuzi ulikuwa ni wake na umerudi kwake? Unafikiri angeshika bunduki ajiwekee ajilipue? Hangeweza kujilipua. Kwa hivyo kulingana nami, Wetangula alitumia filosofia ya John Locke kutatua swala hili. Yes.
Naam. Sijui kama Augustine atatumia wanafilosofia kujibu swali hili. Maoni yako ni yapi, Augustine?
Unajua wengi wa bunge, wengi kwa bunge, na tuwache kwanza turudi hata the county assembly, tutumie Nairobi County Assembly, unapata Azimio ndio wako wengi pale kwenye the county assembly, na hii inatokana ni swali nafaa tujiulize, nani anaamua wengi wa bunge pale, wengi wa viongozi pale kwenye bunge? Ni bunge, ni spika anaamua ama ni wapiga kura wanaamua? Kwa sababu wengi wa watu kwenye bunge inaamuliwa kwa ballot. Inaamuliwa kwa ballot. Because sasa watu wakishinda pale uchaguzi, ule mtu mwenye ameweza kuwa na watu wengi pale kwenye bunge anasema these are the majority. Majority is based on wale watu wameweza kupigiwa kura kwenda pale kwenye bunge. So mi kwangu sioni kama ilikuwa ni sawa kuhakikisha kwamba ingawaje rais katika harakati yake ya kufanya kazi anahitaji kukuwa na the majority leader in parliament, lakini at the same time ni wananchi ndio wanaamua nani wanakuwa majority leader kupitia uchaguzi. So mi kwangu ingekuwa ni vyema sana Spika ajifanyie heshima, aseme kwamba ukweli wenye upo, ingawaje koti imeamua, lakini pia watu waliweza kuamua pale miaka 2 zilizopita na kwa wakati walipiga kura na wakasema ikakuwa ya kwamba ni Azimio ndio the majority leader in parliament. Na hii si mara ya kwanza bunge kukua na the opposition being the majority leader, even pale Marekani the time tulikuwa na such a situation. So speaker angejifanyia heshima na kusema kwamba ingawaje mimi nimekaa hii pande, niko pande ya serikali, ukweli maneno iko ni ya kwamba wananchi kupitia uchaguzi waliweza kupiga kura na sisi tukapata the Azimio ikapata the majority member in parliament. So mimi nadhani ya kwamba ingawaje alifanya hivyo, hiyo ilikuwa ni hatua ya kibinafsi.
Kwa kumalizia labda tukio hilo, tumeona kwamba pia baada ya uamuzi huo kumekuwa na vitisho vya kutaka kumbandua spika afisini ama kwenye kiti chake, na sijui kama wakati wa kushirikiana kwa upande huu wa ODM na labda upande wa serikali ya Kenya Kwanza, mazungumzo kama haya Gordon, nahisi yalikuwa yanafaa yawe yametatuliwa kabla ya kuanza kuwa na mvutano bungeni, ama ni mambo ambayo labda yalikuwa yanasubiri yafanyike ndio yatafutiwe suluhu?
Siasa na wanasiasa, sarakasi ambayo haitawaisha na haitakoma. Kile ambacho kitamaliza ugomvi huu ni debe 2027. Lakini kwa sasa itakuwa ni tu sarakasi. Kuna wale ambao watasema nani leo wakisema Wetangula aende, nani atapiga kura aende?
Wabunge bado wanasiasa.
Ni wale wabunge tu, lakini huenda hata wasifikishe ile idadi ambayo inahitajika ili Wetangula aende. Kwa hivyo ama masuala yote ya kisiasa ya vuta ni kuvute, wacha wang'ang'ane. Mwaka 2027 ikifika tutawasaidia kutatua ile swala.
Naam, Augustine, kwa kumalizia hoja hiyo, maoni yako ni yapi?
Unajua sasa hapa hivi karibuni tutakuwa na IEBC yenye itakuwa na position ya kukuwa na uchaguzi wakati wote kama hiyo. Kumekuwa na mazungumzo pale ya kwamba wale wanaazimio watu waliweza kusambaratika na wakaweza kwenda. Na pale ikasema pale nyuma, ukitoka ule mbunge mwenye anasema mimi nimetoka pale kwenye Azimio, inamaanisha lazima arudi aende apigiwe kura fresh, inamaanisha Azimio bado iko sawa. Wetangula inafaa aombe sana ya kwamba Raila Amolo Odinga aweze kupata kitu ya AUC, kwa sababu akiweza kuipata itakuwa ni vigumu sana yeye kuweza kubanduliwa kutoka ile kiti ya spika pale kwenye bunge. Lakini kama Raila hatakuwa amepata, Raila rudi hapa katika siasa yetu, kwa sababu kumbuka Raila jinsi siasa yetu ilivyokuwa ni mzuri sana kukuwa very proper nuisance, kuhakikisha kwamba amani inapotea kabisa kabisa kabisa. Na akirudi hapa na hii uamuzi wa koti ya kwamba Azimio the majority leader, mimi nakwambia Wetangula atatolewa asubuhi na mapema. So itabidi sana hata Wetangula mahali popote yupo sasa aweze kuomba ya kwamba Raila aweze kupata kitu ya AUC leader, kwa sababu hiyo ndio the only way to get a secured ticket at the Speaker of the National Assembly.
Naam, asante. Asante sana Augustine Omondi. Na kufikia hapo, kwa sababu ya muda, tutakuwa tunatamatisha mazungumzo. Bila shaka tutapata muda mwingine kuyazungumzia haya. Labda tutakuwa tunazungumzia ushindi wetu kama taifa baada ya uchaguzi wa kesho Jumamosi. Huwezi jua, ya Mungu ni mengi. Lakini nimshukuru sana Gordon Kachola ambaye ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia na uhusiano wa kigeni na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kwa kufika na kwa kushiriki katika mazungumzo. Asante.